Mambo vipi, mwana SNS popote pale ambapo unaifuatilia SNS duniani kote. Nakwenda kuzungumza na kijana mpambanaji ambaye anataka kuleta, ameleta by the way, ameleta fursa na sehemu nzuri sana kwa ajili ya wote ambao wanatafuta kwenda kusoma vyuo mbalimbali, kutafuta kazi na vitu kama hivyo. Anaitwa Kizwalo Simbila aka Kizi au just Kizi.
Simbila. Kizi.
Majina ya Instagram hayo by the way, lakini yeye tunaweza kumuita jina la kazi Mr. Simbila, au sio?
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Fresh.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay. So katika kuzungumza mwanzoni umeniambia kwamba masomo umehitimu China. Ulikuwa unasoma nini China?
Ndio. Nikawa soma biashara.
Aha. Chuo gani?
Ningbo University.
Okay.
Kipo mji wa Zhejiang Province. Ndio.
Maana mara nyingi nilikuwa naongea nao hapa na ukamwambia wako Guangzhou tu.
Mji wa biashara.
Akina Jux hao ndio wamesoma huko na wengine wengine.
Sure.
Ah, Guangzhou ni biashara zaidi.
Yeah, Guangzhou ni mji wa biashara sana.
Okay. Na huo ambao umesoma wewe ni sifa yake nini zaidi?
Actually Ningbo ina moja ya port, bandari kubwa duniani.
Okay.
Maana sisi wenyewe tupo kwenye coast ya bahari. Kwa hiyo Ningbo inasifika kwa bandari kubwa. It's one of the biggest port pale duniani, I mean.
Okay.
Yeah.
Na umesoma miaka mingapi?
Nimesoma miaka 4.
Okay. Kwa nini ni minne? Maana bachelor ya kawaida kama huku ni mitatu, au kwa sababu ya lugha nini?
Hamna, lakini kwa experience yangu ya China naona course nyingi ni kuanzia miaka 4 kuendelea.
Okay.
Na sio lazima usome lugha. Maana mimi kwa course yangu sijasoma lugha.
Okay.
Nimeanza direct, yani moja kwa moja miaka yote 4.
Oh, okay.
Ndio.
Oh, sawa sawa. Kwa nini ulienda kusoma China? Na afu wengi waga wanaenda kusoma labda masters, lakini wewe bachelor umesoma China.
I think nilikuwa nataka nipate exposure na pia nilikuwa nataka nipate opportunity tofauti kule, maana unavyojua China ina mambo mengi na ni mji fulani ambao ushaendelea na ina fursa nyingi sana. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni fursa mimi kwenda ku learn the life ya kule, watu walivyo, wanafanya nini, kuna vitu gani vipya kuleta nyumbani na vitu kama hivyo.
Okay. Aha. Na umemaliza mwaka gani?
Graduation nafanya mwaka huu mwezi wa 6.
Ah, okay. Kwa hiyo umemaliza mwaka jana au mwaka huu?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Okay. So mtarudi kweli kwa situation hii ilivyo? Graduation mtaifanyaje?
Situation sasa hivi niko unknown kwamba watu wanarudi lini, maana bado wamefunga mipaka, kwa hiyo hawajaruhusu bado watu kurudi, lakini watu kuja huku nadhani wanaruhusu.
Okay. Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuondoka lakini kurudi shughuli.
Kurudi nadhani issue, maana kuna rafiki zangu washarudi wamekuja huku kawaida fresh tu, lakini nadhani kwenda kule inakuwa ni issue.
Aha. Okay. Sawa sawa. Well, so tuongee kilichopo mezani.
Ndio.
So umeanzisha hii ni tuite ni platform.
Yeah.
Okay, inaitwa SchoolBiz.
SchoolBiz. Yeah.
Ni nini exactly?
SchoolBiz ni application ambacho much more you are trying to bring African students together ili waweze kufanya learning, discussions and networking.
Yeah. Uh-huh.
Maana we believe tukiwa na a lot of students in a place waweza kufanya vitu vingi zaidi, na sisi wenyewe tukawasaidia wanafunzi wetu wa hapa pa nyumbani katika changamoto walizokuwa nazo.
Mm-hmm.
Kwa mfano kuna changamoto ya availability ya kazi, scholarships, fursa tofauti.
Okay.
Kwa hiyo through the application tunataka tuangalie how can you utilize the application ili kupunguza changamoto. Maana tukisema tutoe changamoto yetu tuzitoe kabisa inakuwa ni ngumu, lakini at least tunaweza tukapunguza asilimia fulani na tukasaidia wanafunzi wengi sana pa Tanzania.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Ndio.
Sawa, nini ambacho kimekufanya uanzishe hii na ni wewe ni nani kwenye hii kitu?
Mimi ni mkurugenzi mtendaji na ya kampuni inaitwa SchoolBiz Network, na much more we are trying to impact different markets, na tumejikita katika sehemu mbili, sehemu ya entrepreneurship na innovation.
Okay.
Lakini kwa upande wa innovation tuna application kama hii as a product ambayo we are trying to solve some few problems ambazo tunazo hapa Tanzania. Na pia nilipata idea hii mwaka 2016.
Mm-hmm.
So I remember mwaka 2016 nilikuwa nafikiria kwa nini tukiwa na platform kubwa ya wanafunzi ambayo hatuna, tukafanya tukawasaidia na wao wenyewe wakajua wanasaidianaje mle mle ndani. Kwa it's a platform ambayo wanaweza kukusanyika pamoja, wakapeana connections, wakafanya social networking, wakalearn kufanya online classes na vitu kama hivyo.
Pia inaweza kuwa opportunity kubwa zaidi, sio kwa Tanzania tu, hata kwa nchi ambazo ziko nje ya Tanzania ambazo zimekuwa affected na COVID-19.
Yeah.
Cause I'm sure kuna a lot of people hawaendi vyuoni, wako lockdown na vitu kama hivyo. So through the application tunaweza tukasaidia wanafunzi wengi pia wakafanya online classes. Kwa hiyo tunaona kuna impact nzuri ya kuwa na mtandao kama huo.
Okay.
Yeah.
Na so far nikiingia, kabla hujaniambia unaipataje, nini nitakipata kilichopo?
Alright. Actually ukiingia kuna platform tofauti na pia inapa opportunity ya mtu yoyote ku create platform yake. Anaweza create group au anaweza create channel yoyote.
Okay.
Cause ukiingia mle ndani unaweza kukuta platform ya jobs, unaweza kukuta platform ya opportunities, unaweza kukuta platform ya scholarships. Na through this platform tunataka tujue jinsi gani how can we share information or how can the people mle mle ndani wakasaidiana wao kwa wenyewe kupitia zile platform tofauti. So ni platform ambayo tusha create platform ambazo watu wanaweza tukawasaidia watu wenyewe na watu wenyewe wakatengeneza platform zao zozote ambazo wanaweza ka invite watu wao wenyewe wakafanya discussion, wakafanya vyovyote mle ndani.
Okay.
Yeah.
So hii app inapatikana wapi?
Hii app inapatikana kwenye App Store na inapatikana pia kwenye Play Store. Kwa ukisearch tu SchoolBiz unaipata.
Oh, SchoolBiz.
Yeah, SchoolBiz.
Oh, okay. So una install kuna
Una install, una sign up, then you're ready to do whatever you want mle ndani. Unaweza ka engage kwenye different discussions, unaweza ka engage kwenye group tofauti, mkafanya chatting, networking na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo ni sawa na social media zingine zilivyo, labda Sky nikajoin, mtu akanifollow akawa anaona nachoweka, au iko hivyo pia?
Yeah, mtu anaweza kakuadd as a friend, ukamaccept, mkachat, mkaangalia post zenu na vitu kama hivyo. Yeah.
Na wakati napitia nikaona kama kuna system ya kuverify pia ipo.
Yeah, kuna system ya kuverify.
Okay.
Kwa hiyo I think kwa sababu sasa hivi tunajiandaa katika official launching, kwa hiyo we are trying to create a system nzuri ya watu kuomba verification. Yeah, cause we believe ukiwa na verification at least unakuwa yeah, ni kama unavyofanya Instagram na Facebook.
Inaaminika zaidi kwamba huyu, of course ni njia nzuri.
So yeah.
Naona umejipa mwenyewe tayari mzee.
Muhimu.
Mkurugenzi mtendaji tayari ana blue tick mle ndani. Nimependa sana, ni idea nzuri, na hasa kwa sababu Watanzania wengi wapo of course LinkedIn na wapi na nini, lakini kuna kuiona kwamba hii ni product ya Kitanzania na of course lengo ni kubwa kuwa ya dunia nzima, lakini kuona kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa na Watanzania wenyewe ni vizuri sana kukipa kipaumbele.
Shukrani sana. Yeah. Sure. Ndio.
Na sisi tunajuana bana, michongo ya humu humu ndani itakuwa mingi sana mle, au sio?
Very true. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya hasa wewe kijana ambaye unatafuta fursa au unataka kutoa fursa.
Ndio.
Unajua kuna watu wana hizi connection kibao, wanazigawa tu kwenye magroup ya WhatsApp na nini. Kwa hiyo ukiingia humo utaweza kuwapa watu wengi zaidi ambao naamini SchoolBiz itakuja kuwa kitu kikubwa sana baadaye, kwa sababu naamini mna strategy ya kuifikisha mbali.
Ndio.
Nimeshaona startups nyingi sana za aina kama yako wanatafuta mitaji na nini.
Ndio.
Nyinyi mmeshafanya kitu kama hicho?
Actually, nachoamini ukiwa na product na ukipata mtu ambaye akiamini kile unachokifanya unaweza ukapata mtaji.
Okay.
So tukasema tuifikishe itakapofika, maana at least ukiwa na kitu fulani unaweza kumuonyesha mtu, nikakufuata nikwambia na hichi na hichi na hichi kinafanya hichi, tunafanya hivi na hivi na hivi. At least unaweza kanisikiliza na kuwa interested kuinvest kwenye application.
Okay.
Lakini hadi sasa hivi bado hatujatafuta mtaji wowote, lakini tuko kwenye process, maana tunataka tufanye vitu vingi zaidi na tunahitaji ma investors ili tufike sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
And kitu kingine, umewahi kushiriki kwenye shindano lolote?
Tumeshiriki katika few competitions. Mwaka jana kulikuwa na competition inaitwa, actually ilianza mwaka juzi, maana kuna competitions zinaitwaga Internet Plus, zinafanyikia China, zinafanyikia every year, na mwaka juzi ilikuwa ni competition ya 6, na mostly wanaoshiriki ni hawa international students ambao wako China.
Okay.
So unaanza kushiriki kishule, then mtachujwa from there, mnaenda na miji tofauti mnashindana. So nakumbuka mwaka 2018 shindano lile nilisema tushiriki, lakini nakumbuka tulikuwa na website tu na tulikuwa hatujafanya vitu vingi zaidi.
Okay.
So katika michujo ya pale shule hatukubahatika kuchukuliwa.
Kwa hiyo mwaka 2019 tukatengeneza application na competition hizi zikaanza mwezi wa 11, tukashiriki. Na tunavyoshiriki ni kwamba mnakuwa katika hall kubwa na wanafunzi, then kila mtu na project yake ana pitch, na mkisha pitch, baada ya hiyo ina maana group mnataka mwana watu 10. That means kila mtu anakuwa interested kwenda kwenye group tofauti tofauti ambao wamelisikia. Kwa mshakuwa watu 10, mnaandika presentation, mnaandika proposal kwa ajili ya kufanya pitching kwenye tarehe iliyowekwa pale shule. Kwa hiyo ukishafanya pitching, results zitakuja, mkishachukuliwa pale ndio mnaenda kwenye province sasa. Na nashukuru Mungu katika business school pale shule tulikuwa the only project ambayo tulichukuliwa.
Oh. Okay.
Sasa through that ikatupa push ya kuendelea mbele zaidi, maana iliyopita tukuchukua, hii hapa tumechaguliwa. Kwa hiyo tukapewa muda sasa wa kuendelea kuweka proposal zetu vizuri na business, I mean zile presentation ready for pitching. Na mashindano yalikuwa mji wa, I mean Hangzhou. Hangzhou, na zilikuwa the biggest competition pale na tukashiriki, lakini mimi nilishiriki nikiwa huku, maana timu yangu ilibakia kule, na mimi Tanzania nilirudi mwezi wa pili wa mwaka jana, na hizi events zilikuwa August tarehe 24.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka niliwafuatilia online, maana the event ilikuwa online. Kwa hiyo katika mashindano yale nakumbuka katika top 8 ambao walikuwa wameshinda, sisi tulikuwa among the winners. So it was very big yani. Kwa hiyo yani maana you didn't expect yani.
Oh yeah.
Na it was something very big, maana kwenye ile event kuna wanafunzi kibao, kuna wafanyabiashara kibao, ma lecturers, ma professor, everybody is there. Kwa hiyo it was something big, I say. Kwa hiyo I think that was my biggest achieve. Na kuna mashindano mengine yalitokaga Nigeria ya entrepreneurship, tulikuwa nominated, lakini kwa bahati mbaya hatukuchukua. Lakini kuna competition tofauti tunashiriki, kuna mengine unakuta unashiriki unaweza mka achieve, lakini ya mwaka jana it was the biggest competition ambayo tulibahatika kuipata.
Okay. Aha. And timu yenu inajumuisha watu wangapi?
Timu yetu inajumuisha watu 10, inachanganyika wa China na foreigners.
Oh.
Kwa hiyo katika group langu nilikuwa mimi na Mzimbabwe mmoja, wengine wote walikuwa wa China.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuhusu SchoolBiz, timu yako ni wewe na wengine kina nani?
Katika Tanzania hapa tuko na timu ya watu 6, lakini kwa China actually
Oh, kuna China, ni China pia kuna wahusika kwenye kampuni.
China through the event I think the group ambalo nilikuwa nalo imekuwa kama ndio group langu la kule sasa, because we've been working with them, wanaelewa tunachokifanya na vitu kama hivyo, tumeandaa proposal, kwa hiyo wamekuwa automatically a team.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na designers ama walioitengeneza wanaitwa nini? Wapiga codes hawa ni Watanzania ama Wachina?
Wapiga kodi wangu ni wa Uganda.
Okay. Ah, kwa hiyo kumbe si ni kampuni ya kimataifa tayari naiona. Inajumuisha mataifa mbalimbali.
Ndio, kwanza anayefanya designing na kila kitu ya nani ni watu wa Uganda.
Okay.
Ndio.
Ambao ni watu mliosoma nao chuo.
Mmoja nimesoma naye.
Oh. Okay. Sasa so plan ni naona ni kubwa zaidi.
Ndio.
Kinachofuata ndio hivyo mta launch. Nafikiri lini mtazindua?
Yeah, actually tuna sijajua lini, lakini tunataka tuweke things in order ili tujue tukifanya launch.
Okay.
Unajua launching is something ambacho ukiachia at least watu waamini kile ulichonacho. Kwa hiyo nataka tu approve kwanza kile tulichonacho nacho kabla ya kuleta katika community.
Okay. So kwa wale ambao unawatazama sasa hivi, watu ambao unaona ni wana SchoolBiz watarajiwa, ungependa kuambia nini?
Ndio. Actually ninachotaka kuambia Watanzania, wanafunzi, wajasiriamali kwamba tuwe na roho ya uthubutu. Cause na nimekuwa na cases nyingi watu wanaogopa kufanya kitu fulani, lakini mimi nachoamini kama una kitu ni bora ukianza sasa hivi kuliko kusubiria baadaye, cause muda wenyewe ndio huu. Na Tanzania inahitaji watu wengi wenye ideas kama za kwenu ili tujue tunaifikishaje Tanzania katika level nzuri ya teknolojia.
Maana ukiangalia Nigeria ishafika mbali, Kenya imefika level fulani, Rwanda, at least na sisi tuendelee kupush tufike sehemu fulani kwa kupitia idea zenu.
Okay. Sasa so nachokifanya hapa, kama itakuwa ngumu kwenda kwenye hizi platforms za kudownload app ambayo ni SchoolBiz, na kuwekea link kwenye description ya hii video ambazo ukiclick itakupeleka moja kwa moja install application hii na uone kilichopo kama utakuwa interested so far. Naambia washikaji pia, ambia watu wengine kuhusiana na hii ili iwe ni sehemu ambayo watu watanufaika kupata nafasi, connection ya kwenda katika vyuo mbalimbali, nafasi za kazi. Unajua ajira ni kitu ambacho kinaumiza sana vijana, hasa hasa ambao wametoka vyuoni, wapi na kazi zipo. So kwa namna moja ama nyingine, hii ni sehemu ambayo itakupa ramani, lakini pia wewe ambaye una ramani utawapa watu wengine ukiona huko unaipost tu kama vile ambavyo unafanya kwenye hizi social media zingine ambazo mara nyingi ni vitu vya kujifurahisha zaidi, lakini humu SchoolBiz yenyewe ni kwa ajili ya kuwa connect zaidi watu ambao wanatafuta michongo mbalimbali. So Keys aka Simbila, mi nasema asante sana kwa kuja hapa na kila laheri kwenye kuisongesha mbele zaidi platform hii.
Asante sana.
Au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi hapa. Tutakutana tena katika mazungumzo mengine. Kwa heri.